Katika uwanja wa Azam Complex tumekutana na shabiki kindakindaki wa Young Africans Utopolo. Bwana, tunamwona Mtopolo kabeba na zabibu kama hivi. Ah, jamani, Utopolo hizi za nini tena?
Bwana, kuna watu bwana wanaacha fani zao huko wanakuja kufakamia kwenye mpira.
Fani zao ndo nini?
Si hao jomba zangu hawa, unajua mgogo na mwe mtu na mjomba wake, sema mjomba wangu yule ana manyonyo. Sasa huyu kazi yake ninavyomjua mimi, unajua sisi Tanzania hii tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Huyu mgogo kazi yake ni kulima mazabibu. Sasa ameacha kazi ya kulima mazabibu kule Idifu kwao, amekuja kucheza mpira. Amesema kwamba ametoka mkoani Dodoma, amekuja kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Nakumbuka anakuja kukutana na Yanga ambayo ina hasira kali. Na kwa nini ina hasira kali? Unajua kwenye Ewa!
Kutoa sare na Kagera.
Sasa inategemeana kwanza kwenye sare ilitokaje tokaje. Ukiangalia ule mpira vijana walijitahidi, walicheza mpira kabisa, unajua kabisa hili ni mpira uinome, mpira uiangasule. Lakini watoto wale walipokuwa wahuni Kagera Sukari aka wanakulukumbi, walikwenda kwenye ule mchezo wa kiuniuni. Yani walikwenda kwa, unajua Yanga tulikwenda kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu, ila wao walikwenda kwa ajili ya kutafuta sare. Unajua timu pinzani ikipata sare ndani ya mabingwa wa nchi waliovaa medali za kafu, yani kwao wanaona kama ushindi. Kwa hiyo ukiangalia kiundani zaidi, unajua mpira wa miguu sio kama kwenda kupiga kura kwamba unaenda peke yako tu kwenye kibox, unawekwa pale kila mmoja anaona. Ukiangalia ule mpira Yanga amepiga mpira mkubwa kweli kweli, lakini wale watoto wamecheza lafu nyingi kweli kweli. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye kadi za njano zile, Kagera wachezaji wake wamekula kadi kama 7 hivi, 7. Wewe moja kuiona wewe.
Kweli
7. Yani wale wachezaji wamekula kadi 7. Na vokisha hivyo ukiangalia mpaka mpira unatakiwa ucheze dakika 90, labda kama zikiongezwa labda dakika 2, lakini unaona zimeenda zimeongezwa mpaka 10, 10 mpaka 12 zikafika kule kama 100 na ushei hivi. Kisa nini? Wale watoto walikwenda kwa mchezo wale wanawaiga Waarabu mchezo wa kulalalala. Lakini tunasema okay, ile mechi anasema kwamba ukitoa sare kila hatua dua, ni mbaya sana kupoteza. Sasa watakuja Dar es Salaam, mwisho wa siku tumerudi Dar es Salaam kama unavyoona ratiba. Wanakuambia ratiba ni kausha damu. Ukiangalia kikosi cha Yanga kimewasili jana mchana.
na kimerudi chote.
Yani nimekwambia hivi, ratiba yenyewe kwanza ni kausha damu. Ukiangalia tumetoka kucheza na wale wanaitwa makava, mimi nawaita kama manani housing, wale ni makava.
House
Unajua housing ni Kiingereza, tunakuja kwenye lugha yetu ya taifa, Makava FC. Unaona ni jinsi gani kwamba timu imeondoka kama leo, imefika kesho, kwa sababu Bukoba huwezi kwenda moja kwa moja, lazima ufikie Mwanza, Mwanza siku ya pili yako uende Bukoba. Unaona timu imeondoka leo, kesho kalala Mwanza, siku ya pili yake imeenda mkoani Kagera, siku ya tatu yake akaenda kucheza mechi. Yani unapumzika siku hii moja tu. Alafu sasa tumecheza majuzi. Juzi timu imeanza safari imekuja mjini Mwanza jana, ambayo juzi imelalia Mwanza, jana asubuhi imekuja imeanza safari ya kuja Dar es Salaam. Timu imeingia hapa saa 8 mchana Benjamin nani pale kwa Mwalimu Nyerere. Saa 8 mchana leo saa 1 usiku kuna mechi inachezwa dhidi ya Dodoma Jiji. Unaona ni jinsi gani kwamba ratiba yenyewe inaitwa kausha damu, lakini sisi tumejipanga, lazima tuchukue point 3 muhimu.
Utopolo, tarehe kama ya leo watu walikula goli 5 Benjamin Mkapa.
Ewa!
Leo tena tarehe 5 hivi, kama vile bodi ya ligi wanakuwa wanawapangia tarehe fulani hivi nyinyi wana
Unajua kumlakachua au kumdondoshea mtu ndandakoso vya chuma 5 si swala ambao wanasema kwamba umetokea na matokeo nyumbani kwako, bali ukifika uwanjani unaangalia kwanza timu ambayo unacheza nao ni timu ya aina gani. Ukiangalia watoto wa Mudi wale ni vibonde, sema ule ukubwa waga anajipa mpaka anajisemaga kwamba watoto wa Mudi huu ukubwa anajipa kutoka wapi? Lakini ukiangalia watoto wa Mudi kwetu sisi ni vibonde, na ndio maana ukiangalia sasa leo tarehe 5 unaweza ukashangaa 5 zikarudi tena, kama unavyoona juzi wale Makava FC tumemlamba 5, yani 5 tena 5-1 kama zile zile za tarehe 5 za watoto wa Mudi. Yani pale watoto wa Mudi walitamani ule mpira baada ya kuisha, walitamani kusema kwamba tumecheza na kibonde, lakini kikumbuka mnamo tarehe 5 na wao tuliwabonda 5-1 hiyo hiyo. Kwa hiyo itabidi wale wanabaki na uguli, wanabaki na wana kigugumizi tu. Kwa hiyo tuseme kwamba hii haishi mpaka iishe. Kwa hiyo Dodoma Jiji kajichanganya kaja sasa mcoming hapa Chamanzi. Kwa hiyo lazima tuondoke na point 3 muhimu. Na ukiangalia tena ratiba inatukaba vile vile. Yani tunapumzika kesho, kesho kutwa. Mtondogoo, yani tarehe 8 tuna mechi nyingine dhidi ya wakopesha mabeseni kutoka nani huko? Kutoka Kigoma huko, ambao kwenye mechi ya juzi wamecheza na watoto wa Mudi, ambao mpaka mpira dakika 90 kuisha, watoto wa Mudi magoli yao kama kawaida yao hawawezi kutoka uwanjani bila vigoli vya penati. Na sasa hivi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, nataka niongee na TFF tubadilishe sheria kwamba kwenye kinyang'anyiro kile cha kwenda kugombea kiatu cha Golden Tenif tunataka waseme kwamba magoli ya penati yatolewe, kwa sababu ukiangalia tangia ligi ianze Yule mchezaji wao nani, Saido yule, tangia ligi hii ianze, Saido hajawahi kupata magoli hata la blockbuster one misery. Magoli yao, goli zake zote penalti.
Utopolo, kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba Young Africa ni Metacha, yani ni golikipa mzuri lakini hastahili kuwa Yanga kutokana na performance ambayo anaionyesha. Ila Mshery na Djigui Diarra ni wapo the best. Ila Metacha kama vile anawaangusha hivi.
Inategemeana kwanza Metacha. Unajua kila mmoja bwana anapotoka nyumbani kwake, unajua mpira unatofautiana, kuna sometime mtu anaamka yes, sometime anaamka no. Unajua kwenye pande za usajili sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tutabaki kama mashabiki. Ukiangalia Metacha Mnata alitoka kwenye, tulichezaga Benjamin Mkapa kwenye mechi ya mwisho ilikuwa si misimu miwili mitatu iliyotoka. Tulichezaga si mechi gani ile, ilikuwa piga ni kupiga, alifungwa bonge la goli la kizembe. Zilianza kusikika sauti huko, mmoja anakuambia Metacha mtatutaki Yanga, kila mmoja alikuwa anatamka. Metacha Mnata alionyesha kitendo ambacho cha utovu na nidhamu mpaka viongozi wa Yanga wakampeleka si wapi huko kwa mkopo, zilikuwa si Singida, sio akampeleka kwa mkopo huko. Lakini sasa msimu huu tumeona sasa, tumemwona Metacha yule yule ambao alisema kwamba mtovu wa nidhamu, tumeona tena amerejea kwenye kikosi cha Yanga. Ila sasa haya mambo ya kusajili wanahusika viongozi. Tukisema sasa tuanze kuongea sisi mashabiki, tutakuwa tunasema kwamba tunaingilia mamlaka ya wale wahusika ambao wanasema kwamba wanasema kwenye ngazi ya usajili. Kwa hiyo usajili utabaki kwa usajili, ila sasa sisi kuanikiza kwamba watuletee golikipa alokuwa bora zaidi kama Djigui Diarra Protector. Na juzi tulivyocheza hapa na wale Mahouse Ngeke Makaba FC, nitoka kuongea kwamba kwenye walikuwa wanakwenda kucheza Burkina Faso dhidi ya Mali. Pale sasa kuna wachezaji wetu wawili, kuna kule Burkina Faso kuna Aziz Ki, huku Mali kuna Djigui Diarra. Ambapo kule Aziz Ki kuna anayepiga Blackfoot ambao ni Aziz Ki, alafu huku kuna Protector Aziz. Sasa nikasema kwamba kwenye mechi hii naomba Djigui Diarra atolewe mapema ili arudi kwenda kuja kulikava kwenye mechi ya Mshery, kwenye mechi kwenye nafasi ya nani, ya Metacha Mnata. Na mechi ile tuliona Djigui Diarra aliweza kufaulu, Aziz Ki wakatolewa. Tukasema okay, yote ni mchezo. Lakini tumeona kwenye mechi ya juzi ambao wamecheza tena Mali, tumeona Djigui Diarra wametolewa, yani Mali ametolewa sasa. Sasa mimi naona hapa kama anapumua, anasema afadhali hata walivyotolewa wale Mali. Najua sasa muda wote na saa yote Djigui Diarra anakuja kulikapa. Ila mimi naweza nikasema kwamba wachezaji wetu hao sasa magolikipa. Unajua kama unasema kwamba Djigui Diarra ni number 1, eh? Kwa nini sasa Djigui Diarra anapokosekana, eh? Kwa nini wewe kama Mshery au wewe Metacha, kwa nini sasa usionyeshe ule uwezo wa kusema sasa hapa mimi nakosaga hii namba kukaa pale golini, wanasema kwenye milingoti mitatu eh? Kwa nini sasa Djigui Diarra ambao ni namba 1 ya Yanga, sasa kwa sababu hayupo, ngoja sasa nijitume ili niweze kumshawishi kocha, niweze kuwashawishi viongozi, niweze kuwashawishi wanachama na mashabiki kuonyesha kwamba kila mechi huyu mwamba apangwe. Lakini sasa inavyofikia kwamba unapangwa alafu unaonekana kama wewe haupo mchezoni, kama upo upo tu, ndio ile ile watu wataanza kuzodoa. Ina maana sasa akija yule mwenye namba yake, ndio hivyo mnaanza kusugua benchi miaka nenda. Sasa mwisho wa msimu mashabiki tutaanza kupazapaza sauti, hata viongozi wenyewe wataanza kuonyesha kidole kidole kidole, mwisho wa siku wanakutemelea mbali. Na hiyo akishakutemelea mbali, hata ambao vilabu viko pembeni pembeni vinaangalia kwamba kwenye klabu ambao umetemwa, je, ulikuwa unajituma? Kama ulikuwa hujitumi, hiyo ndio unaenda kulima magimbi tena, kama kilichofanyikaga kwa mchezaji fulani hivi tulimchukuaga Yanga, anaitwa Nchimbi. Alitufunga pale shamba la bibi pale, watu kaona mwamba huyu hapa kuja kumchukua sisi, mpaka msimu unakwenda kuisha na goli 3, watu tukamgudulia mbali, vilabu vidogo vidogo, hata EF alishindwa kumchukua, mwisho wa siku ameenda kulima magimbi kwao huko. Mwisho wa siku sasa siku na klabu gani huko, si daraja la 4 huko, sijui imemuona ndio imemchukua, ndio nasikia ameenda kucheza huko. Lakini mimi nawashauri tena, ukiangalia umri wa Metacha Mnata, yani ni mdogo sana kwa kiwango kile, kwa umri ule aliokuwa nao, yani ilikuwa haina budi sasa hapa ambapo Djigui Diarra hayupo, ilitakuwa ajitume ili amshawishi kocha, atushawishi hata sisi wanachama. Unajua hivi vilabu vya Simba na Yanga hivi, yani ole usiombe mashabiki au wanachama waanze kunong'ona, basi wewe wakishaanza kunong'ona, haya umeisha.
Umeisha.
Nakumbuka kuna mchezaji fulani hivi alikuwa anacheza, alikuwa anaitwa Ipe. Zilikuwa zinaimbwa nyimbo kila kukicha Benjamin Mkapa. Mwisho wa siku mpaka uongozi wa Yanga ukaona aibu, maana watakusajili mara ya kwanza watakufumbia macho, mara ya pili wamekufumbia macho, lakini sasa wakishaona zile kelele sasa watu na hivi vilabu vya Simba na Yanga viongozi na viongozi vinaongozwa na wanachama, na wale wako wanachama waanze kunong'ona nong'ona, kupepeta, waanze kuonyesha vidole, hiyo klabu hufiki mbali. Yani wewe hufiki mbali ndani ya katikati ya msimu tunaweza kushangaa watu benchi au wamekugudulia mbali. Kwa hiyo nilikuwa naomba hawa kina Metacha Mnata, hii nafasi ambao wanazipata akiwa Djigui Diarra hayupo, wazitumie, wajitume ili kumshawishi kocha, kuwashawishi viongozi. Tena sio viongozi tu wa Yanga, hata vilabu ambao viko pembeni pembeni huko unaweza Temwa huku kuna kaklabu huko kamekuonaona kaka kuchukua, unaenda kukulikava pale. Lakini kama unafanya uzembe kama ule, ukiangalia kweli jinsi alivyocheza mechi, maana hapa alicheza mshinani, alicheza Msheri, alafu kule akaenda kucheza Metacha. Ukiangalia kwenye mechi ile ambayo tulicheza juu, yani kuna goli, yani kuna mpira ambao ulipigwa, yani ule mpira kama ulight ungelenga goli kwa udakaji ule, tulikuwa tunalia.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.